Moja kwa moja nikiripoti kutoka London, hii hapa ni DW24 Swahili na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa DW24 Swahili. Waziri wa Afya nchini Tanzania Dorothy Gwajima ametoa rai kwa viongozi ambao mpaka sasa hawajachanjwa, akiwataka viongozi hao waachie ngazi kwani hawawezi kusimamia kampeni ya kusimamia uchanjwaji dhidi ya virusi vya korona. Waziri huyo wa afya amesema kama rais kachanjwa ili iwe mfano, sasa hao viongozi hawatetei msimamo wa serikali na ndio maana mpaka sasa hivi hawajachanja. Msikilize hapa wakati akizungumza kuhusiana na hilo Dr. Gwajima ambaye ni waziri wa afya nchini Tanzania.
Kwamba huko mtaani inabainika kwamba kuna baadhi ya watu wenye mamlaka ya kuelimisha wengine wachanje hawachanji. Msimamo wa nchi yetu bado ni hivi: chanjo ni hiari na bila malipo. Huyo unayemuona hajachanja, sijui kwanza umehakikishaje hajachanja? Labda naye hajaelimika, anastahili kuelimishwa. Itoshe tu kusema iwe aibu kwa kiongozi uliyepewa dhamana ya kuwatumikia wananchi na kuwaelimisha na kuwakinga na we mwenyewe kuwa wa mfano, alafu unakuwa sio wa mfano. Ina maana wewe huelewi, wananchi wako hawawezi kuelewa. Anatakiwa akae mtu sahihi hapo, anayeelewa, anayeweza akazungumza akafanya kwa vitendo. Hiyo ni dhamana umepewa. Kwa hiyo hawa ambao ni viongozi wao wanaelimisha wananchi hapo hawachanji. Itoshe tu kusema wanatakiwa wajipime kama wanatosha kuwaongoza wananchi, kwa sababu wako pale kwa dhamana ya serikali na wananchi, na serikali inapoweka mipango yake tukaelewana, tunaposema tukatekeleze, tunatakiwa sisi kuwa mfano. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alifanya kazi ya kuongoza mapambano haya, akaita wazawa, wataalamu, mabingwa, maprofesa waangalie hilo eneo, wampe ushauri. Naye alipokuwa amekwisha kushauriwa na akaelewa kwa takwimu na data zote sahihi, akasema nimeelewa, naenda mstari wa mbele kusimama kuokoa na kutetea taifa langu. Akatoka akaelimisha, akachanja hadharani kwa mfano, akifuatiwa na viongozi wengine wote kama mlivyowaona. Huo ndio uongozi wenye dhamana na wenye mfano na unaostahili kuenziwa unapokaa kwenye viti vya uongozi. Hasa tunao viongozi wababaishaji. Kifupi tu, Tanzania bado ni hiari bila malipo, lakini kama ni kiongozi hujachanja unaenda kuelimisha wananchi, ujipime. Kwa maoni yangu mimi, ustahili. Kaa pembeni na wewe uelimishwe na aliyeelewa. Ukishaelewa ukawa wa mfano, utarejea.
Na mwizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutoka hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tupate kama DW24 Swahili.